الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: عظني وأوجز، وفي رواية: علمني وأوجز. فقال عليه الصلاة والسلام: إذا قمت في صلاتك فصل صلاة مودع، ولا تكلم بكلام تعتذر منه غدا، واجمع اليأس مما في أيدي الناس. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia ziada ya sala na salam nabiyu hadhihi al-umma Muhammad ibn Abdullah, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Nirudie tena kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi juu ya kumcha Allah azza wa jal. Khutba yetu ya leo inabebwa na nyasia tatu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizomuhusia mmoja katika masahaba zake, kama anavyosimulia Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema kuna mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, idhni wa aujiz au allimni wa aujiz, nipe waadhi lakini uwe waadhi mfupi sana. Allimni wa aujiz, nifundishe lakini mafunzo yawe mafupi yenye maana pana. Faawsahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bithalath wama aghlaha wa athmanaha wa anfa'aha min wasiya. Mtume alayhi salatu wassalam akamfunza na akamuhusia mambo matatu. Ni mambo ya thamani sana, ni mambo muhimu sana, ni mambo ambayo Muislamu akishikamana nayo ni sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia jambo la kwanza, idha qumta fi salatik, unapoingia kwenye swala yako, unaposimama kwa ajili ya kuswali, fasalli salata muwaddi'in, swali swala ya mtu anayeaga. Bimaana swali kama vile swala hiyo ndiyo swala ya mwisho. Maana ya wasia huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahsin fi salatik, siku zote unaposwali swali vizuri, swali swala iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, ibada ya swala tunatambua uzito wake na umuhimu wake. Lakini ibada ya swala ni miongoni mwa ibada ambazo tunazitekeleza kila siku mchana kwa usiku. Lakini kwa hakika Kama alivyosema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadithi Ammar ibn Yasir, inna ar-rajula la yansarifu wa laysa lahu illa ushru salatihi au tus'uha wa thumunuha wa sub'uha wa sudusuha wa khumsuha wa rubu'uha wa thuluthuha wa nisfuha. Huenda mtu akaswali mpaka anatoa salamu, hakuna alichoambulia kwenye swala yake isipokuwa 1 ya 10, 1 ya 9. Mtume alayhi salatu wassalam akashuka mpaka akafika kusema huenda mtu anaswali mpaka anamaliza, alichopata kwenye swala yake ni robo ya swala yake au nusu ya swala yake. Nini kimekosekana? Ameswali rakaa 4 zilizotimia, kama ni tatu tatu zilizotimia, kama ni mbili mbili zilizotimia. Kwa nini alipwe nafasi ndogo na kiasi kidogo? Anasema Abdullah ibn Abbas, laysa laka min salatik illa ma aqilta minha, ni kwa sababu katika swala yako hakuna utakacholipwa isipokuwa kile kiasi ulichokiswali na akili zako zote. Moyo wako upo hadhir, mwili wako upo hadhir, kile kinachotoka kwenye ulimi unakizingatia kwenye moyo. Hii ndiyo swala ambayo inakubaliwa na Allah azza wa jalla. Wa nahnu fi saffin wahid, tukiwa tumesimama kwenye safu moja ndani ya sala, tunatofautiana katika ujira wetu kwa sababu tunatofautiana uwepo wetu ndani ya swala zetu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akamuhusia huyu sahaba, na huu wasia tunahusiwa sisi kadhalik, idha qumta fi salatik fasalli salata muwaddi'in, unaposimama ndani ya swala swali kama vile ndiyo swala yako ya mwisho. Baadhi yetu tunapoingia kwenye swala ndiyo sehemu ya kukumbuka kila tulichokisahau. Wengine wetu tunapoingia ndani ya swala kinachotubeba ni ule umaamuma wetu, kwamba madamu nimediriki takbiratul ihram najua imamu akitoa salamu swala ndiyo imeisha. Lakini ndani ya swala huna habari ni rakaa ya pili, ni rakaa ya tatu, ni rakaa ya mwanzo au rakaa ya mwisho. Kama huliamini hilo, baada sala aljahriya, jitathmini, jipime wewe mwenyewe. Inapomalizika swala ya jahriya, swala ambayo imamu akisoma tunasikia kisomo chako, baada salam, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, umesikia kisomo cha imamu, umediriki salata aljamaa tangu mwanzo. Baada salam, hebu jiulize, rakaa ya kwanza baada al-Fatiha, madha qara al-imam, imamu amesoma nini? Rakaa ya pili baada al-Fatiha, madha qara al-imam, imamu amesoma nini? Mara nyingine unajiuliza wewe mwenyewe, tayari umeshasahau. Sio umesahau, ulikuwa haupo. Wa illa nikuulizeni leo tulioswali salata al-fajri jamaa, swala ya alfajiri ya karibu, madha qara al-imam ba'da al-Fatiha fi ar-rak'ati al-ula? Jaribu kuvuta kumbukumbu, unakumbuka imamu alisoma nini kwenye rakaa ya kwanza baada surati al-Fatiha? Unakumbuka imamu amesoma nini rakaa ya pili baada al-Fatiha? Bali huenda wale tuliochelewa jamaa tumeswali wenyewe pia hukumbuki ulisoma nini baada al-Fatiha fi rak'ati al-ula wa fi rak'ati ath-thaniya. Aina kana aqluka wa anta fi salati, akili yako ilikuwa wapi ukiwa kwenye sala? Kwa hiyo maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, salli salata muwaddi'in, swali swala ya mtu mwenye kuaga, biaqlin hadir wa qalbin aqil, kwa akili iliyopo na moyo unaozingatia sala yako. Kuna mambo kadhaa wanaeleza ahlul ilmi yanamsaidia mwenye kuswali kuwa na umakini katika swala yake. Jambo la kwanza kati ya mengi, nitataja machache kwa muda, istihdar azamati alwuqufi baina yaday Allahi ta'ala. Jambo la kwanza, ili uwe na khushuu katika swala, uswali swala yenye akili. Istihdaru azamati alwuqufi baina yaday Allah ni kuvuta taswira ya uzito wa kisimamo mbele ya Allah, liannaka idha kunta fi sala fa anta baina yaday Allah, kwa sababu unapokuwa ndani ya sala uko mbele ya Allah azza wa jalla. Fa anta baina yaday azim, uko mbele ya yule ambaye ni mtukufu. Hebu vaa hisia hizo, hakika hii itakusaidia kuwa hadhir unapokuwa ndani ya sala. Ni nani ambaye atasimama kizembe mbele ya mheshimiwa? Je, unaweza kuitwa mbele ya rais Ukawa mwili wako uko mbele ya rais, lakini akili yako iko nje, kiasi ya kwamba rais anaongea, unamwambia mheshimiwa, samahani, rudia, sijakusikia, rudia, sijakuelewa, rudia, sijakupata vizuri. Haiwezekani. Utakuwa makini bijismika wa aqlika wa qalbik, ili usikilize mheshimiwa anataka kusema nini. Unapokuwa fi sala, uko mbele ya Allah azza wa jalla. Zainul Abidin rahimahullahu ta'ala anhu kana idha tawadda asfarra launuhu, alikuwa anapotawadha maandalizi kwa ajili ya swala, rangi ya mwili wake inabadilika, anakuwa wanjano. Fasuila an dhalika, akaulizwa kulikoni, nini kinakufanya ubadilike wa anta fil wudu? Faqala atadruna baina yaday man saqif, hivi mnajua baada ya huu udhu na kwenda kusimama mbele ya nani? Innahu baina yaday Allah, na kwenda kusimama mbele ya Allah. Fastahdhir azamati alwuqufi baina yaday Allah, hebu vuta picha kwamba wewe umesimama mbele ya Allah azza wa jalla. Hii itakusaidia kuwa na khushu', kuwa na unyenyekevu, kuswali swala iliyotimia. Jambo la pili kwa haraka haraka, istish'ar maani alfadhi salati katakbiri wa ghairiha, ni kuvuta maana ya yale maneno unayozungumza ndani ya sala. Ndani ya sala kuna maneno mazito, kuanzia neno la kwanza ambalo ukilitamka ndio unaingia ndani ya sala. Allahu akbar ni tangazo juu ya ukubwa wa Allah. Allahu akbar min kulli mawjud, Allahu akbar wa a'zam wa a'la wa ajal min kulli kabirin wa adhimin wa jalil. Allah ni mkubwa kuliko kingine chochote, kila unachojua ni kikubwa, basi Allah azza wa jalla ni mkubwa zaidi. Unapoingia ndani ya swala, ndiyo maneno ya kwanza unayoanza kusema ili uingie ndani ya swala, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, na ndiye ambaye umesimama mbele yake. Na kuna maneno mengi unapoanza kusoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ila akhir sura. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwa Allah azza wa jalla, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al, nimeigawa hii swala baina yangu na mja wangu sehemu mbili, na mja wangu nitampa anachokiomba. Kwa hiyo unaposema alhamdulillah, Allah anakuitika. Unapoisoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema hamidani abdi, mja wangu amenihimidi na kunisifia. Wa hakadha fi kulli aya, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anakuitika. Arrahmanir rahim, Allah anakuitika. Wa hakadha ila akhiri suratul Fatiha. Kwa hiyo ni lazima yote haya uwe nayo unaporukuu, Allahu akbar. Unapoinuka kutoka kwenye rukuu, sami Allahu liman hamida, Allah anemsikia na kumuitikia na kumjibu yule aliyemhimidi. Ni maneno mafupi lakini ni maneno adhimu. Haya ni baadhi ya mambo yatakayokusaidia kuwa na khushu' wa anta fi salatik. Huu ni wasia wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idha qumta fi salatik fasalli salata muwaddi'in, unaposimama unapoingia kwenye sala, swali swala ya mtu mwenye kuaga. Alwasiyatu thaniya, wasia wa pili, akasema alayhi salatu wassalam, wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghada. Na siku zote unapozungumza jaribu usizungumze maneno ambayo kesho utayaombea msamaha. Maana yake chunga ulimi wako, yafanyie hisabu maneno yako kabla ya kuyatamka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho azungumze ya kheri au anyamaze. Na wanasema watu wa hikma, anta tamliku al-kalama kabla an tantiqa au tamliku al-kalima kabla an tantiqaha fa idha nataqtaha malakatka. Wewe unalimiliki neno kabla ya kulitamka. Unapolitamka neno ndio linakumiliki wewe. Kabla ya kumtukana mtu una khiari umtukane au usimtukane, japo matusi ni haramu, lakini ukitukana tu, hata ukiomba radhi tayari umeshatukana. Na uliyemtukana ana haki ya qisas, ana haki ya kutafuta na kulinda heshima yake. Kwa hiyo maneno yako kabla ya kuyatamka yapime, Je, ni sahihi au sio sahihi? Maneno haya hayatapelekea kesho niombe msamaha katika jamii. Ni wangapi wamepoteza nafasi zao kwa midomo yao? Ni wangapi wamepandishwa vyeo kwa maneno yao? Ni wangapi kupitia maneno yao imekuwa ni sababu ya amani? Na ni wengi kupitia midomo yao imekuwa ni sababu ya kutokuelewana na vita kati ya jamii na mataifa mbalimbali. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuhusia Muadh ibn Jabal, akamwambia kuffa alayka hadha, chunga sana ulimi wako. Ewe Muislam, kupitia wasia huu wa Mtume alayhi salatu wassalam anaumuhusia Muadh ibn Jabal, kuffa alayka hadha, nawe zingatia, chunga sana ulimi wako. Faqala Muadh, ya Rasul Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih. Muadh akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ewe Mtume wa Allah, unataka kuniambia tutakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama hata kwa maneno yetu? Faqala alayhi salatu wassalam, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Umekula hasara ewe Muadh, ni kipi kikubwa kinachowaingiza watu motoni au kitakachowaingiza watu motoni siku ya Kiyama zaidi ya kile kilichochumwa kwa ndimi zao? Lisanaka la tadhkur bihi aiba mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunu. Chunga ulimi wako, usizungumze maneno ambayo kesho utaomba msamaha. Na katika yale ambayo yatapelekea uombe msamaha ni kutumia ulimi wako kutaja aibu za watu, fulani hivi, fulani hivi, fulani vile. Lisanak la tadhkur bihi aiba mri'in, ulimi wako usiutumie kutaja aibu za watu. Fakulluka auratun, wewe yote umejaa aibu. Walinnasi alsunu, na watu wanazo ndimi za kutaja aibu zako. Wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghada. Mtume anasema wala usizungumze maneno mabaya ambayo kesho kesho kutwa utahitaji kuomba radhi, na unayemuomba radhi ana khiari ya kusamehe au asikusamehe. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin washukru lillahi shukra ash-shakirin والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Falaqad faza almuttaqun. Alwasiyatu thalitha, wasia watatu aliyomaliza nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuhusia huyu bwana, wajma'il ya'sa mimma fi aidi nnas, kata tamaa kabisa na vile vilivyopo kwenye mikono ya watu. Wajma'il ya'sa mimma fi aidi nnas, usikodolee macho vile vilivyopo kwenye mikono ya wengine. Usiombe ombe vinavyomilikiwa na wengine ambavyo wewe huna. Fa'allamahu alayhi salatu wassalam alqanaa. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye wasia huu anamfundisha alqanaa, wa huwa sukun inda adami almalufat, kama qala al-Imam al-Munawi rahimahullahu ta'ala. Alqanaa maana yake as-sukun, ni kutulia. Inda adami almalufat, pale unapokosa vitu ambavyo umezoea kuvipata. Umezoea kutembea kwa gari, Allah amekupa mtihani, huna gari, ridhika. Umezoea kutembea kwa pikipiki, umepata ajali, pikipiki huna, ridhika. Allah alikujalia kipindi fulani neema, ukawa unakula chakula unachotamani, maisha yako yamerudi kuwa ya kawaida. Hebu ridhika na hali hiyo uliyojaliwa na Allah azza wa jalla.
Wajma'i al-ya'sa mimma fi aidi nnas, usivikodolee macho vilivyopo kwenye mikono ya watu ukaanza kuombaomba. Hapana, kinai na kile ambacho umeruzukiwa na kujaliwa na Allah azza wa jalla. Allah hivi alivyotuumba na hikma. Ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi alhayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, miongoni mwa sifa za mu'min ni kukinai na kile alichopewa na Allah azza wa jalla, na miongoni mwa sifa za muovu ni kuwa na tamaa, kutamani kila ambacho kipo kwenye mkono wa mwingine. Wakataja maneno ya Allah azza wa jalla, innal abrara la fi na'im wa innal fujjara la fi jahim, hakika wema katika hii dunia wapo kwenye neema. Wakasema miongoni mwa neema za wema katika dunia alqanaa, ni kukinai. Aliyekinai apate kidogo atakachopata, anasema alhamdulillah. Wa innal fujjara la fi jahim, na hakika waovu wapo kwenye jahim, kwenye adhabu, kwenye mateso. Wakasema miongoni mwa mateso atama, ni kuwa na tamaa na kuto kukinai na kile alichojaliwa na Allah azza wa jalla. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na kile ulichopewa na kujaliwa na kuruzukiwa na Allah azza wa jalla. Ukifikia hatua ya kuridhika na kukinai, takun aghna nnas, wewe utakuwa tajiri kuliko watu wote. Na utajiri huu aliruzukiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio utajiri aliyokuwa anamuomba Allah azza wa jalla, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, faaghnahu Allah ta'ala fi qalbi wawajadaka ailan faaghna. Mtume hakuwa mwingi wa mali aliyekusanya dunia, anayemiliki dhahabu na fedha, lakini Allah alimpa qanaa mpaka akasema alayhi salatu wassalam, qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allah, hakika amefaulu yule aliyeslimu Uislamu wa sawa, wa ruziqa kafafan, na akaruzukiwa na Allah kiasi cha kumtosheleza, wa qanna'ahu Allah bima ata, lakini Allah akampa kutosheka na kile alichojaliwa na Allah azza wa jalla. Huu ni wasia adhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni muhimu kila Muislamu kuzingatia. Wajma'i liyasa mimma fi aidi nnas, kata tamaa na vile vilivyopo kwenye mikono ya watu. Usiwaombe ombe watu ukaona fulani kapewa kingi kuliko wewe, ukaona fulani kapendelewa kuliko wewe, ukaona fulani ni waheri kwa kile alichopewa kuliko wewe. Hapana, hiki ulichopewa rizika nacho ndicho chenye kheri na wewe, kwani hakika yule anayekithirisha kuwaomba watu bila ya dharura yoyote atakuja siku ya Kiyama ile hali uso wake hauna nyama, ni mifupa pekee iliyosalia. Mtume alayhi salatu wasalam anatufundisha qanaa, kuridhika kupitia maisha yake, na anatufundisha qanaa, kuridhika kupitia kadhalika maneno yake. Sikiliza nasaha za mshairi kwa kumalizia, anasema hiya alqanaatu la tarda biha badala فيها النعيم وفيها راحة البدن انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن. هي القناعة لا ترضى بها بدلا. Muhimu kukinai na hakuna mbadala wa kukinai. Wewe shikamana na qanaa, fiha an-na'im wa fiha rahatul badan. Ndani ya kukinai kuna neema na kuna raha katika mwili wako na maisha yako. Unzur liman malaka ad-dunya biajma'iha, angalia kwa mfano kwa wale waliomiliki dunia kwa namna zote, waliokunjuliwa wakapewa utajiri, hal raha minha bighairi alqutni walkafan, yupo ambaye ameondoka katika hii dunia na kitu cha zaidi isipokuwa pamba na sanda? Yupo aliyekusanyiwa mali yake kwenye sanda yake? Zaidi watamtia pamba kwenye pua, vitambara vitatu vya sanda. Dunia yote aliyoimiliki ataiacha huku juu, ataingizwa kwenye mwanandani, yeye na sanda yake tu. Kinachomnufaisha huko ni amali zake.
Haya ni mambo matatu tuliohusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia hadithi hii muhimu, tuyazingatie, tuyafanyie kazi, ni sababu ya saada na maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Jambo la kwanza, unapoingia kwenye swala yako, swali kama vile ndiyo swala ya mwisho, swala ya kuaga. Jambo la pili, usizungumze maneno mabaya kiasi ya kwamba ukahitajia kuomba msamaha kesho kwa maneno yako ya leo. Jambo la pili au jambo la tatu, kata tamaa na vile vilivyopo kwenye mikono ya watu, bali ridhika na kinai na kile ulichojaliwa na kuruzukiwa na Allah azza wa jalla. As'alullah al-azim rabb al-arsh al-azim an yajalani wa iyyakum min ahli al-bushra alladhina qala fihim fabashshir ibad الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أيها المسلمون عباد الله، الله عظم قدر جاه محمد وأناله فضلا لديه عظيما. في محكم التنزيل قال لخلقه: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.